Kwa jina langu naitwa Selemani Abel Bumela, ni mwenyeji wa maeneo ya Mwasere, ndiko nakoishi. Upande wa mazingira haya, mimi napenda kuwashauri sana upande wa manispaa ya kwetu ya Shinyanga kwamba wao kama wao waendelee kutoa elimu ya mazingira hususani kwa mazingira kwetu kama vijijini huku, ili watu wawe wanapanda miti, unaona. Lakini pia na kuhimiza pia masuala ya usafi, kwa sababu serikali wakisimamia hilo jambo linatoa pia mchango mzuri kwa ajili ya maisha ya sisi wananchi. Maana wananchi chanzo cha msingi sana kwa wananchi ni kuwaelekeza wao. Kama serikali wakiendelea kutoa elimu yao ikatufikia sisi wananchi, basi sisi wananchi hatuna shida, tunakuwa vepesi sana kuweza kufanyaje, kuweza kutekeleza kile ambacho wametuelekeza. Kwa mfano hata kwenye upande wa kipindupindu walirejea kwenye mazingira yetu, wakawa wanatembea kwenye majumba yetu, serikali wakawa wanatuelekeza masuala ya afya na tukatekeleza na mambo yakaenda vizuri. Kwa kwenye upande wa mazingira kweli nacho washauri na hitaji waendelee kutoa elimu kwa ajili ya hilo, inatufaa sana kwa ajili ya wananchi. Serikali naomba wasikate tamaa, kwa sababu ni wajibu wao, sawa. Waendelee kutuelimisha sisi wananchi, kwa sababu akituelimisha sisi wananchi tayari mambo yanakwenda vizuri na tutatekeleza bila wasiwasi. Naomba tu wasikate tamaa, yani, lakini pia wasipende kutembea tu mijini, watembee pia na vijijini ambako ndiko wananchi wengi wanaoishi huko. Watoe elimu zao na huku vijijini wawafikie wananchi, na wananchi pia waweze kupata elimu, mambo yakakaa vizuri, hakuna shida. La kwangu la kuweza kuwashauri zaidi, hasa upande wa manispaa ya kwetu hapa Shinyanga, cha msingi wanatakiwa wao waboreshe vyanzo vya kupata mapato ya ndani. Wakiboresha mambo yatakaa vizuri. Kwa mfano yale masoko ambayo hayajakamilika wakamilishe, lakini pia pale ambapo mambo wanaona hayajakaa vizuri wayaweke vizuri, na hasa kwa mpande wa vyanzo vya ndani lazima masoko yakae vizuri, unaona bwana. Chakishakamilika labda stendi pia zikae vizuri, tayari mambo yatakaa vizuri na vyanzo wataingiza hela bila wasiwasi. Vyanzo vya mapato ya ndani vitaongezeka na vitakuwa vingi vya kutosha bila wasiwasi, kwa sababu tayari watakuwa wameshaimarisha miundombinu ya kuweza kuingiza hela. Kwa hiyo lazima hela iingie kwenye upande wa manispaa yetu ya Shinyanga.
Mimi kwa jina Esford Baruku Mnyuki, naishi manispaa ya Shinyanga, mitaa ya Karonga, kata ya Nkokoro. Napenda kutoa maoni yangu hususan kwenye mazingira. Mazingira kwanza, nipende kuishauri manispaa ianze kutembelea katika mazingira yote, katika mitaa yote, ili waweze kuwahamasisha kupanda, ili kuweka kwenye mazingira yaliyo salama kwa kila mmoja, na wahamasishe kila mmoja aweze kupanda miti ili kusudi kuweza kuweka kwenye mazingira yaliyo sahihi na yenye kuleta tija kwa wananchi, ambapo kwamba wanaweza kujikinga kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo, kulingana wakati uliopo, kuna mvua lakini pia kuna ukavu. Kwa hiyo wanahitaji kuhamasisha ili watu waweze kupanda miti ili kuweza kuweka kwenye mazingira yaliyo sahihi. Lakini pia ningependa kuhamasisha kwa serikali yetu, hasa mwenyekiti wa mazingira mkoa atembee kila mtaa ili kuhamasisha watu na kuweka uchochezi kwa kila mmoja apande angalau miti miwili, lakini miti ya matunda mitatu, ili kuweka kwenye mazingira yaliyo sahihi na salama kwa kila mji. Kwenye vyanzo vya mapato ndani ya manispaa Shinyanga, jambo la kwanza ningependa kushauri kwamba watoe semina kwa wafanyabiashara, lakini pia waangalie masoko ambapo ndipo kuna vyanzo vinavyoweza kutuletea mapato, hususan kwamba masoko yaliyopo, tukiangalia Nkokoro pale Mitumbani, tukiangalia pale Rubaga, lakini tukiangalia pale Ndembezi, lakini na sehemu nyingine, ili waweze kuwahamasisha wafanyabiashara kwa kufanya umoja serikali na wafanyabiashara na kuwatia moyo, ili kusudi mwenyekiti wa wafanyabiashara aidha serikali inaweza kawaita kwa kila sehemu na kukaa na kuhamasisha ili waweze kukuza vyanzo vya mapato kwa kila mmoja aweze kuinua serikali yetu au manispaa yetu. Mkurugenzi, mimi cha kwanza ningeenda kumuomba kwanza, kulingana na hali jinsi ilivyo, hususan soko kuu. Soko kuu anahitaji kwanza kulitembelea kwa ndani, asiliangalie kwa nje, aangalie kwa ndani, ili kusudi wafanyabiashara waliomo ndani ni wengi kuliko wale anaowaona nje, ili aweze kutengeneza mazingira yaliyomo sokoni kwa ndani. Lakini pia anaweza kutembelea kila palipo na senta, ili kusudi kuweka uchochezi wa ukuzi wa wafanyabiashara, lakini pia wafanyabiashara waweze kutoa Vyanzo vya mapato kukuza manispaa kwa ajili ya manispaa yetu ya Shinyanga.
Mimi jina langu naitwa Pande Saidi Nsekera. Mkurugenzi ambaye tulioondolewa alikuwa ni mbunifu na alikuwa anatufaa. Kwa nini serikali walituondolea baada ya kuona mafanikio tunayapata? Aliopo sasa hivi sio mbunifu. Pande miti tu, kila familia ipande miti. Viongozi walishatoa elimu, usimamizi tu sio mzuri. Yaani tatizo ni administration sio nzuri. Basi mkoa wa Shinyanga na sisi tunavunjika moyo kutokana na administration sio nzuri. Utawala bora hapa Shinyanga sio mzuri. Kwa hiyo na sisi wanatuvunja moyo, tukiletewa mtu mzuri wanatuondolea.
Naitwa Bwana Derrick, niko mtaa wa Viwanda. Ni fundi. Pointi kubwa hapo tunamtaka mkurugenzi. Mkurugenzi aje mwenyewe atutembelee huku, tumpe kero zetu face to face. Ana kwa ana.
Atoke ofisini.
Atoke ofisini, asikie ofisini aje huku aone kero zetu. Ana kwa ana. Tuna makero mengi, makero ya manispaa, makero ya nini, tunafungiwa biashara. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi mwenyewe aje face to face tuongee naye. Ili kama ni majibu atupe face to face. Sehemu za mapato ndo kama hivyo, atoe mikopo kwa mafundi. Umeona? Aboreshe miundombinu, mfano masoko manini. Sio umenisoma? Barabara nini? Yaani kifupi angefuata ile muundo kama ule jamaa aliotoka, mkurugenzi aliotoka yule. Zile nyendo zake zile ingependeza zaidi.
Mimi naitwa Edwini, niko mtaa Viwanda, nami ni fundi wa magari. Kwenye swala zima la kuongeza kipato sasa kwa wafanyabiashara, ukiangalia wafanyabiashara wengi wanakuja wanafungiwa biashara zao, wanafungiwa milango, wanakuja wanawekewa nini, yaani wanakuja wanafunga manispaa kama manispaa kwamba hapa usifungue. Sasa ukiangalia mtu ana lengo la kufanya biashara kweli hajatoa hiyo hela. Sasa unapomfungia hiyo hela anatolea wapi? Kwa hiyo wewe mfungulie, mpe muda. Eh bana, wewe unadaiwa kodi kiasi fulani, kwa tunakupa miezi miwili ama mitatu ya kulipa hii kodi. Ofisi yake inakuwa iko wazi. Kwa mnampa miezi mitatu, mwezi wa kwanza utalipa kiasi hichi mpaka kodi yake inaisha. Ila unapomfungia kwa hapo unazidi kumdidimiza zaidi, kumpeleka chini. Pale haumsaidii.
Mi naitwa Bwana Mahinda, fundi umeme wa magari, niko mtaa wa Viwanda. Kwamba sioni mwendelezo wa mkurugenzi aliyepo sasa hivi kuendeleza yale ya mkurugenzi aliyetoka. Kero hii inahusiana na stendi za mabasi, usafiri wa abiria hauko sahihi. Kuna huku magharibi, abiria wa magharibi wanahangaika sana, hawana utaratibu maalum wa gari zao, inaondoka saa ngapi, stendi iko wapi, njia zenyewe labda njia ndio changamoto, tuseme labda njia ndio changamoto zaidi. Hata kama njia ni changamoto, ilitakiwa atoke aangalie hizi stendi zinagoma kuendelea kwa sababu zipi. Waliwahi kufuatwa watu wa hizi gari ndogo ndogo kwamba waende wakakae pale stendi ya hizi alizozianzisha mwenzie kule, ili vyanzo na mapato yapatikane pale, kwa maana ya kwamba mamalisha atauza, bodaboda atabeba. Lakini sasa imeshindikana. Kwa nini imeshindikana? Wale hawawezi kupeleka gari pale kwa sababu maboresho ya miundombinu au njia za kwenda kule hazipo. Sababu zitakazowafanya watengeneze labda ruti za kwenda na kurudi kule wanakokwenda hazipo. Ili masoko kama masoko haya yaliyoyaanzisha, afanye utaratibu wa usafi, usafi uzingatiwe na njia zenyewe zile za kuingia katika yale masoko. Mfano soko la Benjamini lisogezewe huduma ya usafi pale lionekane. Wao waendelee kutoa elimu kwa wananchi, na zaidi na zaidi watumie hata nguvu kulazimisha kwamba wewe bwana hapa hutakiwi, utatusumbua baadaye. Basi ni hilo, kwa sababu kama ni elimu inatolewa mara kwa mara kwamba bwana hapa ni bondeni, ondoka. Lakini sasa isije ikawa tena kilio kwa serikali. Kingine tu na kuwaelimisha tu kwamba unapojenga hapa unatakiwa ujenge kwa staili ipi, kwa sababu mtu mwingine anapewa ardhi alafu haambii bwana formula ya ujenzi wa hapa ni hii, anachukua ardhi anaweka nyumba ya tope. Hapa panataka msingi wa mawe, yeye anaweka msingi wa tofali ya block.
Na serikali nayo iangalie sehemu za utoaji wa viwanja hizo. Kama bondeni unaenda kutoa viwanja.
Ni hayo.
Kwa jina naitwa Masudi Sudi Katabi, ni mkazi wa Shinyanga mjini, kata ya Kitangiri. Unaona, Tangili A. Mimi bwana napongeza kwanza mkurugenzi aliyeondoka kwa sababu ametutengenezea Shinyanga kuonekana, lakini baada ya kuondoka athari gani ameacha sasa? Vyanzo alivyokuwa ameacha amevitengeneza, tunataka mkurugenzi aviendeleze. Unaona, mfano soko la Ibinzamata, mkurugenzi aliyopo sasa hivi watu wameingia sokoni, hakuna vizimba, wanauzaje? Wanapanga chini. Kwa nini wafanye hivyo? Ni nafuu wangeliwaacha wakaendelea kuuza pale pale nani barabarani, wakatengeneza vizimba ndio wakawaingiza. Kwa hiyo unapokwenda sokoni choo kipo, lakini soko linakuwa halieleweki. Unaona? Kwa hiyo naomba mkurugenzi afuatilie kama jinsi alivyokuwa anafanya mkurugenzi aliyopita. Alikuwa anatembea asubuhi au jioni, kila sehemu alikuwa anapita kwa mguu, anaangalia tatizo ni nini. Unaona? Baada ya hapo ina maana sasa naye atajifundisha. Haya, tulikuwa na machinjio haya machinjio ya zamani hapa Nguzo 8. Sawa, hapo tumebaki na poli. Mkurugenzi aliyopita alikuwa anategemea kwamba hapa patengenezwe soko la kuuza kuku, lakini mpaka sasa hivi kuna poli na hakuna kitu kinachoeleweka, na hatimaye miundombinu yote inabomolewa. Tunategemeaje sasa? Mimi nategemea kama mkurugenzi akiwa anatutembelea na atakuwa anapokea mawazo ya kutoka kwetu sisi wenyewe, akifika sehemu ya mkusanyiko wa watu kama jinsi alivyokuwa anafanya mkurugenzi aliyopita, anafika anaongea na kina mama ntilie, yeye anaongea na watu wote, anakuwa anapata mawazo ya kutengeneza vizuri. Unaona? Naingia kwenye swala la hali ya hewa. Hali ya hewa hii ni sio kwamba ndio imeanza toka zamani. Ukiangalia mvua ya kutoka 61 mpaka 70 na kutoka 70 na mpaka 80, 80 mpaka Elimino. Unaona, hizi zote ni tabia za hali ya hewa. Lakini chanzo ni nini? Waathirika wanakuwa wakubwa ni sisi raia. Kwa sababu gani? Serikali inamgawia raia eneo la kujenga sehemu ya mbugani, afu baadaye inapotokea maafa wao wanakaa pembeni. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba serikali na yenyewe iwe inaangalia, kwa sababu ukiangalia sehemu za mito zote zimeshajengwa, mito yote imefungwa. Maji inapokuja mvua kubwa lazima watu waathirike. Unaona? Kwa hiyo mimi bwana nilikuwa naomba kwamba serikali iwe karibu sana na kuangalia tabia hali ya hewa. Kwa sababu hizi mvua sio ndio zimeanza toka zamani. Kwa jinsi maana ukiangalia mvua ilionyesha 61 kwenye uhuru mpaka nani 70 na ukitoka 70 na mpaka 80 na mpaka 90 kwenye Elimino, na sasa hivi mvua ilijirudia mwaka huu na bado ina maana tutakaa muda mrefu itakuja tena kujirudia ingine. Kwa hiyo serikali ilikuwa naomba kwamba iendelee kujitathmini sana kwa nini inakwama.
Mimi kwa majina naitwa Mama Janet Cosmas Sanga, ni mkazi wa Majengo, niko manispaa ya Shinyanga. Mimi kwa upande wa mazingira, viongozi waendelee kuhamasisha, lakini uhamasishaji wa mjini si sawa na uhamasishaji wa vijijini. Mimi nadhani labda kwamba vijijini bado sana watu hawajapata elimu ya kutosha, maana tunakwenda vijijini tunakuta nyumba nyingi bado ziko wazi, unakuta nyumba imejengwa haina hata mti wa matunda, haina hata mti wa kivuli. Sasa nashindwa kuelewa viongozi wanahamasisha mijini au vijijini hawaendi. Mimi naona nani wangefanya bidii kuelimisha watu walioko vijijini, hasa inapokaribia wakati wa masika, ili watu wajifunze kupanda miti. Mkurugenzi aendelee, atie bidii kwanza kwenye ukusanyaji wa mapato. Tunaona wanapita watu wa halmashauri wanakusanya, wanahimiza na kukusanya, kuangalia kama watu wameshakata leseni. Lakini katika kuhimiza na kuangalia watu kama wamekata leseni, tunaona kuna wengine wanakuja hawaji vizuri. Mimi nakumbuka viongozi wa ngazi za juu wanashauri kwamba watu wanapodaiwa mapato wasipelekwe kwa nguvu zote, bali waelimishwe ili biashara zao ziendelee, biashara ziendelee kuwepo na waendelee kukusanya pesa ili waweze kupeleka kama inavyotakiwa. Mwingine tunaona kwamba mkurugenzi aliyepita tulikuwa tunaona anakimbia, kimaendeleo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tumeona mabadiliko mengi upande wa stendi na sehemu nyingine za kupumzikia, lakini mpaka sasa tunashindwa kujiuliza, tunashindwa kuelewa. Upande wa barabara, bado barabara zetu ni mbovu. Maeneo tunayofanyia biashara sisi tuko tunakaa maeneo ambayo barabara zinakwenda hospitali yetu ya Mwawaza, barabara ni mbovu. Hatuelewi hizi ambulance zinapopita zinakwendaje kasi na mgonjwa ambaye yuko mahututi, wakati barabara zina makorongo katikati. Kwa kweli barabara zetu sio salama.
Haziko salama kabisa. Kwa hiyo tunamwomba mkurugenzi aliyekuja atie bidii katika kuangalia barabara zetu na atie umuhimu ni barabara gani ambazo zinatakiwa zipewe kipaumbele. Jambo jingine, Shinyanga bado tuko nyuma, bado tuko kwenye daladala za baskeli. Hata anapokuja mgeni unamwambia anapanda daladala, anajiuliza iko wapi, lakini matokeo yake anaona daladala ya baskeli. Hiki kitu tunaomba wahamasishe ili mji wetu uweze kuwa na maendeleo. Tunaona bodaboda, lakini bado barabara zetu sio nzuri. Tunahitaji maendeleo na sisi tupate aisi, watu wapande magari, watu wapande bajaji. Mtu anataka kwenda sehemu fulani, basi kuwe na usafiri mzuri wa kuaminika. Wakati wa masika tunapata shida. Kwa tunaomba mkurugenzi aliyefika basi ajaribu kutembea aone maeneo yetu ni wapi patakiwa pawe na kipaumbele. Upande wa stendi kidogo na wenyewe bado hatujakaa vizuri. Tukienda mikoa wenzetu jirani tunaona wana stendi zao nzuri za kisasa. Sisi tulikuwa wa kwanza kubadilisha stendi, lakini stendi yetu bado haijawa na mvuto wa kimkoa kwamba huu ni mkoa wa Shinyanga na hii ni stendi ya mkoa. Tunaomba basi waweke ubunifu fulani angalau tuone kuna mabadiliko. Hata pia soko letu la Nguzo Nane tunahitaji libadilike. Ni soko ambalo lina watu wengi sana na lina biashara nyingi. Hata watu wanaotoka mjini wanakuja kupata mahitaji yao soko la Nguzo Nane. Tunaomba hata soko la Nguzo Nane walikumbuke.
Ni kweli mkurugenzi aliyekuwepo alikuwa anaenda vizuri zaidi. Nilikuwa napendekeza huyu aliyepo anaweza akaenda kule huko alikokwenda, hizo njia alizokuwa anaendesha kuitawala Shinyanga kusudi aanzie hapo aendelee mbele. Lakini la pili, mimi nakaa huku Ndala karibu na hospitali ya rufaa, barabara mbaya, gari inatoka huku inakimbia inapiga kingola, lakini kifika mwisho wa kabarabara kalikopo, aisiwe hata mgonjwa atamhurumia. Barabara watutengenezee barabara ikae vizuri. Halafu lingine la watu wanajenga kwenye sehemu ambazo sio sahihi, mimi naona hilo liko ndani ya watu wa ardhi, kwa sababu wote waliojenga wote wengine wamepata vibali. Sasa mtu atajengaje amempa kibali, amejenga mahali pabaya na wewe unapajua, sasa shida ni nini? Si wewe uliyempa? Halafu vile vile wanakuja watu wa TANESCO wanaenda wanaweka umeme, watu wa idara ya maji wanaweka maji, halafu baadaye akipata shida unasema kwa nini umejenga hapa? Kwa hiyo ina maana wote mmehalalisha. Mwanzoni kuhusu mkurugenzi aliyeondoka, akishaenda akachukua maoni yake, yule bwana alikuwa anaenda vizuri. Kwa mfano kuna stendi amezitengeneza, yani vitu vyote aliviweka vizuri. Akishaviweka vizuri watu watapata sehemu za kufanyia kazi. Angalia kama soko kuu alikoliachia hapo mpaka saizi watu wameingia, lakini bado haijaeleweka. Nafikiri akienda kwa njia aliyokuwa anaenda huyo bwana, mapato yanaweza yakapatikana, ila kwa hali ya Shinyanga hali ni ngumu sana kweli, kifedha hali ni ngumu.
Kwa jina naitwa Paulo Filipo, mkazi wa Shinyanga mjini. Nikianzia swala la mazingira, mimi nafikiri lile watu wa mipango miji ndio shida, kwa sababu mipango miji inaelewa mambo ya mazingira na watu wapangwe vipi. Sasa inapotokea mvua zinakuwa nyingi mpaka na jamii inaathirika, na wao ndio wanakuwa wametoa maeneo hapo, kwa kweli nashindwa kuelewa. Kwa hiyo mtu wa kwanza au ofisi ya kwanza ambayo inaguswa na swala hili ni mipango miji. Kama wangelikuwa wanazingatia wao, nafikiri athari zingekuwa ziwakuti wananchi. La pili, katika ujenzi wa nyumba zetu, nikikumbuka zamani ule msingi wa nyumba, wazazi wetu au babu zetu walikuwa wanajenga nyumba kwa upana wa yale matofali mpaka inafikia hata labda urefu wa futi 2 au 3, ndio anakuja kuanza na tofali moja. Lakini nyumba sasa hivi ya tope inaanzia na tofali moja kwenda juu, kiasi ambacho mvua hii ikizidi ikalilowanisha lile tofali, inakuwa rahisi ule uzito wa juu kuanguka. Kwa hiyo hicho nacho kilitakiwa kitolewe ushauri katika wasimamizi wa ujenzi na watu wa mipango miji. Tukija swala la uchumi au tunavyo mapato ya nani ya mkurugenzi, sawa. Mimi naona shida inayokuja ni kwamba mkurugenzi anapokuja katika eneo anakuwa na kipaumbele, na kile kipaumbele, mfano kwa mkurugenzi aliyepita, kama kilifanikiwa au kilienda vizuri, Kuna shida gani ya huyu aliyekuja kufata yale? Naona shida kubwa inayokuja hapo ni kwamba kama mwenzio amefanya vizuri, wewe usiyafate yale, lazima uharibikiwe. Lakini kama utayafata yale ambayo aliyafanya vizuri, kwa nini na wewe usifanikiwe? Eh? Kwa hiyo shida iko hapo tu kwamba amefanywa mazuri na aliyetangulia, huyo aliyekuja angeanzia pale kwenda mbele, tungefanikiwa. Na kuhusu swala la mapato, mimi nafikiri yule aliyetangulia mipango yake ilikuwa mizuri na akafanikiwa kupata mapato. Sasa ukisema uangalie vyanzo vingine ni vipi? Kama huyu aliyetangulia hayo hayo mapato alifanikiwa, kwa nini huyu asiyachukue hayo hayo akaendelea nayo? Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nilikuwa naona labda asimamie hapo, afate ya yule aliyo nani tangulia, ili aweze naye kufanikiwa, akamilishe miradi iliyoanzishwa na njia alizopitia yule aliyotangulia katika kukusanya mapato, afate hiyo hiyo, kwa sababu ukisema kuanzisha nani mpya, kwani yule alifanya lipi? Kwa sababu yale yale aliyokusanya ndio yalimfanikishia.
Naitwa Venance. Maoni yangu kuhusu mazingira, tunahitaji tupande miti, lakini miti yenyewe inakosa kuwa na utunzaji kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, ng'ombe wanaharibu sana unapopanda. Pili, mvua hakuna. Tatu, ukijitahidi upande katika eneo lako unakuta bili ya maji inakuja kubwa sana. Kuhusu mkurugenzi, mwenzake aliwezaje na alipata wapi hiyo hela ya kuweza kuendeleza mji wakati yeye ameshindwa? Alichoacha kiko pale pale, hakuna badiliko la aina yoyote. Kama alipanda mchungwa haujaongezwa mchungwa mwingine, yaani ni pale pale. Kwa hiyo na sielewi kwa sababu gani tumepata mtu wa maendeleo, serikali ikatuondolea, tunashindwa kuelewa.
Kwa jina naitwa Muhibu Munga, ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga katika kata ya Kitangiri. Mimi naanza na swala la mazingira. Mazingira ya Shinyanga kwa miaka ya nyuma ilikuwa sio kama ilivyo sasa hivi. Mazingira haya, miti ambayo unaona Shinyanga ilipandwa kwa jitihada ya viongozi wa serikali, viongozi wa manispaa, wa halmashauri, ndio maana miti hii ilipatikana. Na usimamizi wa kupanda miti hii ulikuwa mkubwa, sio kama sasa hivi kwamba unamwita mtu unampa mti alafu hufuatilii kwamba miti ambayo nimempa, je, ameiotesha au vipi? Nakumbuka wakati nakuja Shinyanga, miongoni mwa watu ambao tulifanya hizi kazi ni pamoja na mimi. Tulipanda hii miti unayoiona mjini sasa hivi, naona Shinyanga imekuwa ya kijani. Tulishiriki katika kupanda hii miti na baadaye kuja viongozi wakaotesha hii miti ambayo iko pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo ufuatiliaji wa kupanda miti unaweza ukapanda, lakini je, ufuatiliaji ukoje? Mzee wangu pale amesema kwamba tatizo lililopo ni kwamba hata ufugaji wa Shinyanga uko ndani ya mji. Unaweza ukapanda miti yako, lakini baadaye wakaja mbuzi, kondoo na ng'ombe wakaila ile miti. Kwa hiyo na hali ya ukame kama unavyoiona. Kwa hiyo jitihada za kupanda miti kwanza zinatakiwa ziwe kama msisitizo, zisiwe kama kitu cha kushtukiza kwamba tupande miti, tupande miti kama tamaduni yetu. Lakini vile vile Shinyanga hatukupata athari kubwa mwaka huu kwenye mvua hizi, sio kwa sababu tuna sijui nisemeje. Shinyanga bahati mbaya sana kuna kitu ambacho kimeshajitokeza sasa hivi kwamba unaona mito hii ambayo vijito ambavyo vinapita ndani ya mji. Kuna eneo nilipita siku moja nikakuta magari yanachimba mchanga, yaani katikati ya mji kwenye mto huu, daraja hili la pale Kidalu pale inapokutana, wakati tunaenda Kitangiri kuna daraja jipya limejengwa pale. Kwa hiyo pale inapokutana daraja maji kutoka kwenye mto Kidalu na maji kutoka kwenye pembezoni mwa Ibinzamata ambayo inapokutana pale pale, kuna siku nilikuta magari yanachimba mchanga pale. Binafsi kitendo kile sikukifurahia, Nilichukua jukumu la kwenda kwa mtendaji wa kata nikamweleze. Sina uhakika kama alifuatilia au vipi. Nilipofika siku ya pili nikakuta jambo lile linaendelea. Nikachukua jukumu la kuongea na mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa aliniambia nimesikia, ngoja niongee nao, lakini sidhani kama kuongea na mtendaji tunaweza tukapata, ngoja tuongee na viongozi wa manispaa kwamba ili hawa watu wetu huko chini wafanyeje, wapate kama maelekezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kadhia ile inaona kama imesimama. Sasa tatizo lilopo ni kwamba viongozi wetu hawatekelezi yale maoni ambayo wananchi tunayatoa. Wao wanajichukulia kwamba wao kwa sababu wako juu basi wana kila kitu ambacho wanachokiona, na hatuwezi kufika katika utaratibu huu, kwa sababu ushauri kwa wananchi ni jambo la msingi. Kwa hiyo tufike mahali basi na wananchi wetu tuwatembelee, tuwe tunapata ushauri wao, kwa sababu maendeleo sio viongozi, maendeleo ni wananchi. Hawa viongozi ni watu wa kuja na kuondoka, lakini wanaoumia ni sisi ambao tu watu wakazi wa eneo hili. Kwa hiyo wasipotutendea mambo mazuri, kwa kweli wanatuumiza. Hiyo moja. Tunaenda kwenye upande wa mapato. Shinyanga manispaa ni mji ambao unatakiwa uwe na mzunguko wa biashara nyingi. Sasa hivi Shinyanga tunabebwa na watu wawili au watatu. Sasa hivi tunabebwa na Jambo ambaye ana kiwanda ambacho kinazalisha tangu tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, tena kwa shift. Tunabebwa na Gaki ambaye ana kiwanda kinazalisha tangu tarehe 1 Januari mpaka 31 Disemba. Na sasa hivi tuna mtu kama Gilitu ambaye na yeye ana kiwanda ambacho kinafanyaje? Kinazalisha kwa utaratibu huo. Hawa ndio wanaibeba Shinyanga kwa sasa hivi, kwa sababu watu wakija kufuata bidhaa na nini wanalala kwenye hoteli na nini, wanalala wananunua kwa mama ntilie, na hao watu wa halmashauri wanaenda kukusanya hela kupitia maeneo hayo. Lakini nataka nikwambie, kama serikali ya wilaya au manispaa haitakuwa na jitihada ya kuifanya manispaa ya Shinyanga iendelee, baadaye manispaa ya Shinyanga itakuwa kisiwa. Kwa nini nasema itakuwa kisiwa? Kuna barabara inajengwa kutoka Mwanangwa pale kupitia Kakola kutokea Kahama. Sio, unanielewa? Barabara ile ikiwa tayari, hakuna gari ambayo itatoka Mwanza ikapita Shinyanga kuja wapi? Hakuna gari ambayo itatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ikapitia wapi? Shinyanga. Huyo upande mmoja. Kuna barabara ya kutoka Singida inapitia Mto Sibiti, Meatu, Maswa kwenda Simiyu. Hakuna mfanyabiashara wa kutoka Musoma, kutoka Mwanza ambaye atakuwa na bidhaa yake ametoka Dar es Salaam aje kupitia Shinyanga. Kutoka Singida kuja hapa ni kilomita 300 na point. Lakini kutoka Simiyu pale Singida kupitia Simiyu kwenda nakoenda wastani wa kilomita 100 na kitu. Hakuna mfanyabiashara mjinga kiasi hicho ambaye atazunguka kwenye kilomita 300 na wakati ana bidhaa kupeka Simiyu. Ina maana kwamba tunaendelea kuiua Shinyanga. Nini tufanye wana Shinyanga au viongozi wa Shinyanga? Viongozi wa Shinyanga wanatakiwa kutengeneza miundombinu ya kutengeneza viwanda ambavyo vitakuwa vinazalisha ajira kila wakati. Tuna kiwanda cha nyama. Hiki kiwanda kila siku zoezi lake mwekezaji, miaka inaenda kiwanda kinazidi kuzeeka. Lakini vile vile ifike mahali basi hata viongozi wetu walioko pale waone swala moja kwamba sisi tunalima pamba, lakini kwa Shinyanga tunalima pamba, sisi tunalima mpunga, sisi tunalima, lakini pamba hii ambayo inalimwa Shinyanga inatoka hapa, viwanda vyake vya kusindika pamba na nini na nini viko wapi? Viko nje ya Shinyanga. Tuna viwanda vingi vya Shireku na nini na nini. Tuwaombe basi viongozi walioko Shinyanga wafanye juhudi kubwa kuvifufua hivi viwanda vya pamba na nini, ili pato la manispaa na Shinyanga kwa ujumla liongezeke. Lakini vinginevyo kama haya hayatafanyika, Shinyanga baada ya miaka miwili au mitatu, barabara hizi nilizokuambia zikiisha, Shinyanga inakuwa kisiwa. Hakuna mtu gari kutoka Dar es Salaam itakuja Shinyanga kwa sababu Ni watu wa Shinyanga, lakini sio anaenda Mwanza aje mpaka Shinyanga ndo aende Mwanza, haiwezekani. Kwa hiyo vitu hivi maono yake tunaona kama vitu vya kawaida, lakini ukiangalia kwa mbele yake tunazidi kudidimia.
Tutaathiri
Leo pato la Shinyanga limekuwa. Tunazungumza kwa wenzangu, wamezungumza kuhusu mkurugenzi aliyokuwepo. Mkurugenzi aliyokuwepo kwa muda mfupi ambaye amekaa alionyesha jitihada ya kuisaidia Shinyanga isife. Ametengeneza pale Kalogo, ametengeneza kule darajani kule Mumbu, ametengeneza ile soko la Nguzo Nane, nani la Kambarage, ametengeneza hapo kwenye mataa.
kila mahali.
Umeelewa? Hivi vyote ni vitu ambavyo vinasababisha kuvutia watu kuiona kama Shinyanga ni mji. Lakini nzuri zaidi alijenga lile soko la pale, nasema soko la jasiriamali. Amejenga soko kuu, lakini tangu aondoke soko lile, yeye lilikuwa inaenda kwa kasi, lakini toka aondoke soko lile limefika mahali limekuwa kama limesimama. Na hata jitihada zake ambazo alisema kwamba tumalize huku tujenge huku, sidhani kama kwa kipindi hiki soko lile linaweza ikaendelea. Lakini soko la Ibn Zamata ambalo linasema soko la wajasiriamali, lengo la mkurugenzi aliyokuwepo ni kulijenga lile soko ili lifanyeje, ili watu wafanye biashara pale liwe soko. Lakini sasa hivi baada ya kuondoka yeye wameliacha, sasa hivi wamechukua, wamewahamisha wafanya biashara wameweka pale, yani hakuna utaratibu ambao unaendelea. Yeye lengo lake ilikuwa kwamba lazima ajenge flyover kutoka upande wa pili wa barabara kuja huku ili kuondoa msongamano wa abiria na magari na watu, lakini hilo halipo. Lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo, kuna viwanja ambavyo vilitengwa kama viwanja vya soko. Mfano mzuri, mimi kwenye kata yangu ya Kitangiri kuna kiwanja ambacho kimetengwa kama soko, lakini tangu kitengwe kiwanja kile hakuna kinachoendelea. Watu wanalima mle kila mwaka na nini, na ukiwauliza wanasema hii iko kwenye utaratibu wa kujengwa. Tutawezaje kukusanya mapato kama vyanzo vya mapato haviongezeki, vyanzo vya mapato haviboreshwi? Nani atakuja kukaa kwenye kitu ambacho hakieleweki? Kwa hiyo viongozi wa manispaa na nini watafute mbinu zaidi ya kuifanya manispaa ikusanye mapato ili Shinyanga isife, kwa sababu tukilemaa Shinyanga inakufa. Rwanda, Burundi, Kongo, unanielewa, utapitia Kahama. Lakini vile vile Kahama wenzetu wamejitahidi kutengeneza miundombinu ya viwanda. Wao wanalima mpunga, wametengeneza viwanda vingi sana vya kukoboa mpunga. Kwa hiyo wawekezaji wengi wako Kahama. Lakini Kahama kama Kahama ni mkusanyiko wa watu wa aina mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchi, watu kutoka Dar es Salaam wapo wanaenda pale. Lakini Shinyanga inafanya biashara masaa 24. Hapa hatufanyi hicho kitu. Kwa hiyo Kahama imetuzidi kuliko sisi.